Kwa umakini kabisa naangalia. Mimi kufunga au kufungwa sio shida yangu.
Ndio.
Kama ukiwacheka Yanga wamefungwa leo, sisi tulifungwa jana. Na tulifungwa na tukacheza mpira mbovu, unajua. Kwa hiyo mimi naangalia Yanga ametibu matatizo yake.
Ndio.
Je, katoka Buba.
Sogea kidogo.
Umeelewa? Kaja nani?
Ehe.
Katoka Buba kaja Albert Kangwanda. Kuna tofauti gani? Katoka Ikua. Umeelewa? Kaja Sokwani. Kuna tofauti gani? Nikaa naangalia. Katoka Depo kaja Shalulile. Kuna tofauti gani? Nikaja nikaona Yanga amesajili usajili ambao kiukweli kama wakijoint timu A na timu B iliyocheza kipindi cha kwanza cha pili, kuna mtu atakuwa anapigwa goli 20 hapa kati.
Ndio. Matokeo ni ya kupoteza. Pengine analeta taswira yoyote kuelekea mchezo wa Jumatano dabi ya Kariakoo.
No. Yaani kama kuna mtu atachukua matokeo ya leo aende nayo Zanzibar, huyo mjinga. Matokeo ya leo yameishia hapa, ili tamasha. Watu washaangalia mawinga viwango vyao, washaangalia washambuliaji waliosajili viwango vyao. Je, wamefanikiwa wamefeli? Basi.
Nyota njema wameweza kuonekana asubuhi kwa kile ambacho kimefanyika jana na hiki ambacho kimefanyika hii leo, pengine una lipi ambalo unaliona linakuja kichwani?
Swadaka. Mimi kiukweli Shalulile huwezi kumfanisha na Doumbia.
Na Doumbia.
Kiukweli tuache utani. Ukimwangalia Sokwani huwezi kumfananisha na Kaleso Malagwa. Unaelewa vizuri.
Ndio.
Ukimwangalia Albert Kangwanda, labda Libasse Gueye wanaendana. Lakini Albert Kangwanda bado ana maamuzi sahihi kuliko Libasse. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona kiukweli Yanga bado ana timu bora. Kwa sababu kama bado Allan Okello yupo. Namba 10 hatocheza muda siku ya dabi, atacheza Allan Okello. Haya, namba 6 hatocheza Ninju aliyefanya makosa. Umeelewa? Atacheza labda huyu kiungo wa mbele au atacheza Damaro, umeelewa vizuri. Haya, goalkeeper hatocheza Masalanga, goalkeeper atacheza Diarra. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani Yanga imetimia.
Tajiri kasema sajili hazijamalizika kuelekea Jumatano, pengine tunaweza tukategemea lolote.
Tajiri upi? Hela za ziko benki, bilioni 30 ziko benki.
Mohamed Dewji, pesa ziko benki. Ehe.
Of course kama yeye amesema hajamaliza, tusubirie tu, wavumilivu wana Simba. Mo ni tajiri. Yaani hakuna asiyejua. Mimi kilichoniumiza, tunamiliki akina Doumbia bilioni 30 ziko ndani. Hili limeniuma sana. Limeniumiza kweli kweli. Lakini atoe bilioni 30, amtafute Mayele, amtafute Fei, tupate washambuliaji wazuri, timu isimame. Bilioni 30 nyingi ndugu yangu. Akiamua bilioni 30 aingize kwenye usajili, Simba inakuwa timu tishio barani Afrika.
Ndio. Asiziweke benki.
Asiziweke poa. Kutuambia bilioni 30 ziko benki watu wakishangilia. Bilioni 30 utakaa nayo ndani kweli? Hata sheria ya pesa inakukataza.
Haziko ndani, ziko benki.
Ndio inapotakiwa ukawe ndio huko. Kwa itoe kule ulete huku sasa. Tuletee Mayele hapo, tuletee Fei, ingia Yanga mng'oe Okello. Umeelewa? Tafuta wachezaji wengine pale Yanga wazuri wazuri, iba, leta Simba, Simba isimame. Si dirisha halijafungwa.
Bado liko wazi.
Kwa sababu wachezaji wa kigeni wana buy clause, unaweza ukanunua mkataba wake. Lakini utuambia bilioni 30 iko benki, forward Doumbia. Bilioni 30 iko benki, winga Kaleso Malagwa. Sio nani Mohamed Jaba.